Hebu kuwa humble, kuwa reserved, ndo mtu mwanamke sasa atatamani kujua wewe ni nani ambao hutaki kujiprove kwamba unanistahili mimi, kwamba wewe ndo mwanaume sahihi. Kwani ujaribu kuprove kwangu? Sasa yeye ndo atachukua huo muda sasa kwenda kukaa na kutamani kukujua, akiwa anajaribu kuendelea kukujua, anazidi kuingia sasa kwenye hiyo web yako na anazidi kuingia ndani huko kwako, anatamani kukujua zaidi wewe, basi hapo ndo wewe una strike sasa. Hello guys, welcome back. It's your coach Joram. Sasa leo na mada fulani interesting sana, yenyewe ni kwamba wanaume wanaojiamini hawafanyi vitu gani? Yani kama wewe ni mwanaume unajiamini au hujui kama unajiamini au unatamani kujua wale ambao wanajiamini hawafanyi vitu gani, hii sasa ndo video ambayo unapaswa kuangalia, kwa sababu kila interaction mwanamke yeyote unayekutana naye kwenye maisha yako lazima kwa namna moja ama nyingine atakuwa ana test confidence yako, atapima, je, unajiamini wewe kama mwanaume unajiamini, si ndio? Lakini kuna vitu utakuwa unaangalia, si ndio, ambavyo nimevi highlight leo, nimevikoleza kabisa, nimevisoma, nimevifuatilia, nimedig deeper, na vingine ni kutokana na experience yangu mwenyewe. Kwa bila kupoteza time, nikupe zile sasa qualities au characteristic za wanaume ambao wanajiamini, yani vitu ambavyo hawafanyi sawa wanaume ambao wanajiamini. Sasa namba moja kabisa ambao ni very prominent, yani mimi nikikwambia ni prominent ni kwamba ni very important, ni kwamba wao huwaga hawaombiombi msamaha ovyo, yani hawana moments kwenye maisha yao ambao wanakaa wanaombaomba msamaha ovyo, especially kwenye zile situation au kwenye zile sehemu ambako wamekuwa wao. Kwa mfano let's say labda umetuma text ambayo kidogo ni risky mo, umemtumia dem text ukamwambia kitu ambacho labda hajazoea kusikia, akaretaliate akakujibu kwamba hey, wewe vipi, mimi sijategemea ungeweza kuandika kitu kama hichi. Ndio sasa badala ya sababu mwanaume ambaye huwaga hajiamini, kitu cha kwanza ambacho atakuwa anafanya ni kuanza kujitetea, afu kingine atakuwa anafanya ni kuomba msamaha, oh sorry sana, sikujua kwamba oh mi ukupendezwe na hivyo vitu sijui, au labda sikujua kama ningekukera, mi maana yangu haikuwa hii, ilikuwa hii. Umeona? Sasa ukishakuona wewe ndio huyo mwanaume ambaye lazima ujielezee, ukishasema kitu, ukishafanya kitu, automatically wewe hauna ile confidence, kwa sababu mtu ambaye ni secure, mtu ambaye anajiamini na anajua alichokisema na anajua kabisa nilikuwa nasema hichi nilichokisema nikiwa na akili zangu timamu, hana haja ya kujielezea, hana haja ya kusema kwamba labda maana yangu ilikuwa hii, au hana haja ya kuelezea text, kwa nini alituma text wakati huo aliotuma, si ndio? Sababu kuna watu wana apologize, kuna wanaume wanaomba msamaha kwa sababu labda wamejibu text au wanapiga au wana yani unakuta ya, kwa sababu kuna watu mimi wananielezea story zao, unakuta mtu ananiambia nikamtumia text nikamwambia hey sorry kama nakusumbua, naomba unisaidie kitu fulani. Well, yani kuna situation ambazo mimi na suggest au nashauri mtu awe kweli, yani awe kweli kabisa, awe anaomba msamaha ni pale ambapo amekosea na amekosea kitu ambacho ni lazima aombe msamaha, kwa sababu sio kila kitu ulichokosea unaomba msamaha, si ndio? Kuna sehemu utakuwa umekosea, lakini ulifanya kwa jinsi ambavyo unaamini wewe, yani ulijiamini wewe kama wewe ukafanya ambacho unaona ni sahihi, si ndio? Hizo ndio sehemu ambazo hupaswi kuomba msamaha. Lakini ukimkosea mtu, let's say umemkanyaga mtu, yeah, unaruhusiwa kuomba msamaha, hey sorry, samahani nimekukanyaga, ndio. Lakini uko kazini au uko na bosi wako au uko sehemu popote ambapo umefanya kitu ambacho ulikuwa unadhani ni sahihi, alafu ikatokea sio sahihi, so sehemu ya kukaa na kuomba msamaha, unaambia ah, yes, sikufahamu, yeah, yalitokea, lakini nitajirekebisha, yeah, nitajitahidi labda next time nisifanye tena ambacho nimefanya sasa hivi, si ndio? Hata demu wako, si ndio? Sio ni mtu wa kuombaomba msamaha ovyo kwa mwanamke wako, sababu ile ina signal au ina kwa mwanamke inaonyesha huyu jamaa hajiamini kabisa, kwa sababu hakuna kitu kinamkera mwanamke kama mwanaume ambaye hajiamini na wanaume wake, hajiamini maamuzi yake, hajiamini na yeye alivyo, si ndio? Kwa mfano labda wewe umekutana na umeinteract na mwanamke huko barabarani au sehemu au mtu ambaye anakujua tu, mwanamke yoyote ambaye anakujua, afu ukaanza kuelezea labda vitu ambavyo unaona kwa mwanamke ni sahihi. Ami sipendi mwanamke ambaye sio bikra, au mimi sipendi mwanamke ambaye tayari ana mtoto mmoja, afu akaanza kukucriticize, ah, wewe mwenyewe hujiamini, afu na wewe unabadilisha tena mawazo yako, unabadilisha vile vitu ambavyo unaamini, zile principles zako unazibadilisha kwa kuwa so mimi sikujua bana, mimi najua la sometimes labda naona kweli labda au sijui wanawake ambao wana mtoto mmoja single mother wao ni sahihi sana. Sasa ukishaanza kuona unaanza kufanya vitu kama hivyo, una apologize, una Anajielezea sana. Jua kabisa haujiamini, kwa sababu mtu anayejiamini anasema anachofikiria kichwani kwake. Wewe sasa ndio itabidi unanili wazo utakavyowaza, kwa sababu hawazi kwamba wewe utamjaji vipi au utamchukulia vipi, kwa sababu anajiamini na maamuzi yake na anajiamini na action au vitendo vyake anavyofanya, na anaona ni sahihi kuliko hata wewe ambao unafanya vya kwako. Umeona? Sasa hiyo ni namba moja. Okay, so sasa namba mbili ni kwamba hajitahidi kuimpress au kumvutia zaidi, afocus na kumvutia mwanamke. Let's say tuiweke tu hivyo kwamba yeye huwa hafocus na kumvutia mwanamke au kuimpress, si ndio? Umekutana na dem, umeinteract, amekupa namba, si ndio? Ule sio wakati wa wewe kukaa na kuprove kwa nini mwanamke akukubalie au kuanza kuimpress kwa nini kwa hela au twende date labda Johari Rotana au twende date Serena Hotel. Kumfanyia vile haimaanishi kwamba eti ndio utakuwa umempata, kwa sababu ya sawa, kuna portion ya wanawake ambao ni wana thamani ndogo, hawajielewi, hawajitambui, wale utawapata sababu hawajazoea, hawajui hata hivyo vitu vikoje. Lakini kuna wanawake ambao mimi nawasemea, ambao ndo type ya wanawake mimi nawataka, ambao ndo type ya wanawake nao date, ambao ndo type ya wanawake mimi naoa, consider ni high value. Sehemu kama sijui Johari Rotana sijui au Serena Hotel au hoteli zozote za kifahari huwaga haziwashtui kwa sababu either wameshazoea kwenda hapo tena kwa hela zao wenyewe, umeona, au basi tu kwamba yani yeye hivyo vitu anajua kwamba ni trivial, ni vitu ni material things. Yeye anachotafuta ni connection na mtu ambaye anamtaka au ameona unamvutia, anatafuta namna ya kuconnect na wewe. Sasa ukiwa una try kuimpress, ukiwa unajaribu kuonyesha kwamba labda wewe una hela nyingi sana, especially ku prove kwamba una hela nyingi sana, au unajua hichi kiatu nilinunua 350,000. Hakuna mwanamke anajali kitu kama hicho. Hiyo ni tabia ya wanaume ambao hawajiamini, kwa sababu real confidence au true wealth au tajiri au mtu ambaye ni anajiamini na jinsi yake, hana haja ya kukaa na kuprove na kujaribu kuimpress au kumvutia mwanamke kwa kumuonyesha hela, kwa kubrag na kujitanua, kuongea vitu ambavyo vinakujisifia sifia ovyo, kucrush wanaume wengine especially, ah, ule hamna kitu, njoo mimi nikuonyeshe real love, sijui ah, ule ana hela, mimi nina hela, wewe njoo kwangu, mimi nina hela, mimi kuspoil. Ushaona, ndo approach zako, au kuonyesha sijui una hela kwenda sijui kumnunulia dem sijui iPhone 15 kwamba ndo atakupenda. Hapana, wako wanaofanya hivyo na wakataliwa, na wewe utafanya hivyo utakataliwa. True confidence, yule mwanaume anayejiamini waga yuko reserved, tena anakuaga humble, anajitahidi sana asionekane kama yeye ndo anamiliki anavyomiliki. Nishakutana na watu bro, yani ni watu wenye wana deserve respect beyond maelezo, yani kuliko kupita maelezo, kupita kawaida, lakini sio watu ambao watatoka eti tutakutana naye anakuja anakutana na wewe, au anakutana na mwanamke aanze kumwambia mimi nafanya kazi UN, nimeshaenda Marekani mara 12. So mtu wa kusema hivyo anajitahidi sana kuficha, kwa sababu anajua confidence, hii confidence ambayo ninayo na ile mysteriousness, kwa sababu taka mwanamke kupende inabidi asikujue sana, si ndio? Sasa kama wewe ni mtu ambao unajionyesha, una prove, unajaribu kuimpress mwanamke, apate ile chance ya kuendelea kukufahamu taratibu taratibu as time goes, si ndio? Inabidi umpe hiyo time sasa, yeye ndo find out kwamba una hizo hela ambazo una claim unazo, yeye ndo find out kwamba wewe ndo mwanaume ambaye unamcare na utamjali na utamtake care kwenda maisha yake yote, si ndio? Kama unampeleka date, anza hata sehemu simple, twende beach tukatembee, au twende sehemu fulani mimi najua wanauza kofia. Ni sehemu ambazo ni simple, ambazo hazionyeshi kama una hela. Kadiri mnavyozidi kuwa pamoja, kadiri mnavyozidi kukaa pamoja, sasa ndo vya twende nikakupeleka ukaangalie movie, au twende restaurant fulani mimi naijua. Kwa mwanamke anakuwa anatamani sasa kuendelea kujua zaidi ya zaidi. Kama ulimtoa kwenye coffee shop au kama ulimtoa beach, afu next place umempeleka ni anaenda kula labda hotel ambayo ni nzuri, atakuwa ni expect more from you. Sasa ile expectation na ile misery ambayo umecreate ndio itamfanya sasa yeye aendelee kuvutiwa na wewe, na sio kuanza kuimpress na kubrag na kuanza kushusha wanaume wengine chini, eti ah, yule hamna kitu, unaniona kwanza mimi unanionaje, yani mimi hela sijui hivi Jordan, hamna mtu anapenda mtu anayejisifia. Sasa na tabia namba tatu ambayo ni nyingine ni prominent, ni kwamba hahitaji Kunanili kujazia au kuziba ile pengo la ukimya, si ndio? Let's say ulikuwa unaongea na mtu au mwanamke, let's say, ndio umeongea umeongea, ikafika point wewe umeishiwa na maneno ya kuongea na yeye kama ameishiwa na maneno ya kuongea, si ndio? Sasa kwa kawaida, kama wewe ndo jamaa ambao unajaribu kumimpress au kuonyesha kwamba wewe unajua mavitu, unajionyesha wewe ndo yani ma knowledge unayo, umesoma mpaka chuo kikuu, sijui nini na nini na nini, kuna vitu unajua, sijui Yanga na Simba. Kama wewe ni type ya mwanaume ambaye inabidi uprove kwa mwanamke kwa ku feed, kwa kuziba zile pengo la ukimya kwenye mazungumzo, unakosea, kwa sababu mwanaume anayejiamini, nisikwambii ni mara ngapi bro ambao mimi nimeinteract na mwanamke, inafika sehemu stories zinaisha au hakuna cha kuendelea kuongea, si, naacha ule ukimya build, kwa sababu ule ukimya unakuwa unatengeneza tension, tunaita Uingereza. Ule ukimya unatengeneza mazingira fulani kwamba kila mtu anatamani kusikia mwenzake anachokiongea, si ndio? Kwamba huyu atasemaje ili kujaza ile gap. Sasa mwanaume ambaye ni secure hahitaji hata kujaza hilo gap. Mwanaume ambaye anajiamini hahitaji hata kujaza hilo gap. Mwanamke sasa yeye ndio atatafuta kitu cha kujaza gap, ndio ataweka neno pale, ataongea sentence, ataanzisha conversation starter kama yuko interested, kama anatamani kuendelea kuongea nao. Lakini ukiona umekaa kimya na yeye akakaa kimya, kufuata mambo yenu, jua huyo yuko interested, kwa sababu wanawake wote ambao wanakutaka, ambao yuko interested na wewe, kitu cha kwanza atajitahidi ni kufill hilo gap ambalo umeacha la ukimya, ukuongea chochote, ulikaa tu kimya, na yeye atajitahidi ajazie hapo. Na kingine ni kwamba ukiwa unaongea naye, mjitahidi usio wewe ndo unayeongea, usio wewe ndo unayejielezea, usio wewe ndo unayesema una kitu fulani, unajua kitu fulani na fulani. Hapana, si ni binadamu. Hakuna kitu tunapenda kama mtu kutupa masikio, hakuna kitu tunapenda kama mtu mwingine kutusikiliza kile ambacho tunataka kusema, si ndio? Kwa wewe na wewe kuwa outer directed, kuwa ni mtu ambaye unamwacha yeye ndo aongee, mwache yeye ndo ajielezee, mwache yeye ndo akwambie kuhusiana na maisha yake. Sasa hivyo ndo utazidi ku connect na kuimprove sasa zile connection, kwa sababu binadamu tuko bored. No, yeye yuko bored, anatamani apate mtu wa kumsikiliza. Kwa mimi nikiendaga kwenye date au nikikutana na mwanamke yoyote, najitahidi sana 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 niwe naongea kidogo mno, afu yeye ndo anakuwa ananiambia yeye ni nani sasa. Akiwa anazidi kuongea anakuwa ananiambia na vitu ambavyo anapenda na ambavyo hapendi. Sasa mimi pale ndo nachukua notes, najifunza kwamba kipi nifanye. Ah, okay, huyu hapendi, huyu anapenda. Mwanaume ambaye ni insecure, mwanaume ambaye hajiamini, waga ndo ana ile need ya kujielezea na kuonyesha anajua nini, ana need ya kujaza gaps kwenye mazungumzo. Ndio kuna vigepu mtaacha, mtakuwa mnaongea, kuna saa mkosa cha kuongea. Mwanaume ambaye hajiamini ndo atakuwa anatafuta sababu za kuendelea kuzungumza, lakini anayejiamini ataona okay, kama yuko interested it's okay, mimi natulia, you understand. Kwa jifunze sana kukaa kimya na kutokujazia hizo gap, kwa sababu ukijazia unaonekana hujiamini. Sasa namba 4 ni kwamba wewe ndo unakuwa haujaribu kucontrol ile situation. Let's say mko umekutana na mwanamke mnaongea, si ndio? Sababu hii channel kwa ajili ya dating, inaweza ika apply kwenye mambo mengine in real life, lakini uko mnaongea na mwanamke, si ndio? Mpige story, anaonekana interesting na chat, hey, uko ukaenda Mwanza kabisa, au kwa ulikula sangara au upendelea ni samaki. Sasa usio ni mtu ambaye wewe ndio una control ile situation, kwa una control ile dynamics, si ndio? Yaani ni kama let's say labda wewe umekutana na mtu kama labda let's say Zuchu, afu Zuchu ndo kaa yeye anajitahidi sasa kuhakikisha kwamba mnaendelea kuongea. Umeona hiyo shift ya dynamics, hiyo namna kwamba Zuchu anajitahidi kuhakikisha kwamba mimi naendelea kuongea na yeye. Zuchu ndo anakuwa ananipa story, Zuchu ndo anakuwa ananipa vitu vya kuongea, Zuchu ndo anajitahidi kwamba hichi kitu kiweke. Basi mimi ni valuable. Si ndio? Sasa inakuwa the same na mwanamke kwamba ukiwa ndo unajitahidi control dynamic, ukiwa ndo unajitahidi kutafuta mada za kuongelea, ukiwa ndo unajitahidi kukutana naye kila siku, kila siku unajaribu tu control situation. Si ndio? Labda demu amekwambia, hey, sorry, mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano sasa hivi. Unafikiri una uwezo wa kucontrol kwamba una uwezo wa kubadilisha hiyo situation, ukaanza oh, nakupenda bana, acha hivyo, mimi nakusubiria wewe, niruhusu tu niwe kwenye mahusiano na wewe, nitakuonyesha kwa nini mimi nastahili. So wakati sahihi bro, yani usijitahidi kucontrol situation. Kama kitu kinamwagika, wacha kimwagike.
Ndio, kama mazungumzo yanaisha, acha yaishe. Ndio, kama mahusiano yanavunjika, acha yavunjike, kwa sababu hakuna kitu ambacho, hakuna mwenye uwezo wa kusave lile sikio ambalo linakufa waga halisikii dawa. Huwezi ukasalvage situation kama hii. Mwache yeye ndo a control dynamics. Ukiwa mnaongea, mwache yeye ndo a control maongezi. Ukiona a control, ni indication ya kwamba either ana aibu. Okay, so na ya mwisho ni kwamba haujitahidi kuprove chochote, kuprove point yoyote, yani hauna point yoyote ya kuprove kwamba labda wewe ndo tajiri, wewe ndo unajua sana, wewe ndo una hela sana, labda wewe ndo unapataga mademu, yani wewe ni mtu fulani ambaye ni special, yani wewe ni mwimbaji unajua kuimba. Sababu ikishafika hiyo stage ni kwamba deep down unajua kabisa ustahili au hata kuongea na huyo mtu unaongea naye kwa wakati, kwa unajaribu kucompensate, wanasema wazungu ku overcompensate, yani kama unatamani sasa kuonyesha kwamba wewe ni zaidi ya ambavyo una feel ndani na kwamba ndani ya ujiamini, kwa unajaribu kuonyesha watu kwamba unajiamini. Mambo ya kisaikolojia, lakini tusifocus na hivyo. Ukishaona mtu anajaribu kuprove a point, na mademu waga wananasa hivi vitu, wana antena kali sana, kwamba anajua kabisa huyu mtu ambaye anajaribu ku prove a point kwamba yeye ana hela, basi ana you know, ni kama kuimpress, ni kama kujaribu kuimpress, kuonyesha kwamba yani wewe ni bora, unajikuza kuliko ambavyo unapaswa kuwa, unajiongezea mbwembwe, unakuwa una brag, unajisifia, una hivi vitu vinamkera mwanamke kwa sababu ni vitu ambavyo ni insecurity, yani ni kama hujiamini kabisa wewe kama mwanaume kabisa hujiamini. Kwa acha ku prove a point. Wanawake wana prefer mwanaume ambaye ni humble, ni yuko kimya, ajielezei sana, aongei sana, yuko tu amekaa kwenye kona somewhere, anaangalia watu wengine wakiwa wanajitahidi kuprove kwake, kwa sababu kama wewe ufanye, kuna mtu mwingine atakuwa anafanya, si ndio? Hebu kuwa humble, kuwa reserved, ndo mtu mwanamke sasa atatamani kujua wewe ni nani ambao hutaki kujiprove kwamba wewe unastahili mimi, kwamba wewe ndo mwanaume sahihi, kwani ujaribu kuprove kwangu? Sasa yeye ndo atachukua huo muda sasa kwenda kukaa na kutamani kukujua, akiwa anajaribu kuendelea kukujua, ndo anazidi kuingia sasa kwenye hiyo web yako na anazidi kuingia ndani huko kwako, anatamani kukujua zaidi wewe. Basi hapo ndo wewe una strike sasa. Usikuwa humble, kuwa kimya, mtu fulani ambaye umejitenga kabisa na ulimwengu, na atatamani sana kujua wewe ni nini, kipi kinakufanya una hiyo confidence kwamba wewe huhitaji hata watu, huhitaji hata kuprove kwamba wewe ni bora kuliko watu wengine wengi.